Oh, wow. Wow.
Oh, wow.
Kutoka katika kilele cha 94 cha ugawaji wa tuzo za Oscar, video hii imekuwa ikisambaa sana ikimuonesha mwigizaji maarufu Will Smith akiwa anampiga kofi zito mshereheshaji na mchekeshaji Chris Rock katika kilele cha 94 cha mwaka 2022 cha ugawaji wa tuzo za Oscar. Tukio hili limewashangaza watu wengi sana, lakini Will Smith anasema kwamba kutaniwa mke wake ndiyo swala ambalo lilimfanya yeye ashindwe kujizuia. Inafahamika kwamba Jada Pinkett, mke wa Will Smith, anasumbuliwa na tatizo la alopecia ambalo limemkumba tangu mwaka 2018, na tatizo hili huwa linamfanya nywele zake ziweze kutoka, na hivyo huwa anaamua kutoa nywele zake zote na kubaki na upara. Na huu ndio utani ambao aliutumia Chris Rock wakati wanaadhimisha tuzo za Oscar mwaka huu, mwaka 2022, na kitendo hicho ambacho alikifanya Chris Rock kilimkera mume wa Jada Pinkett, yani Will Smith, na hii ilimfanya ashindwe kujizuia, na mwisho wa siku alienda kumpiga kofi zito mshereheshaji huyu wa tuzo hizi za Oscar mwaka 2022. Naam, baada ya Will Smith kufanya kitendo hicho cha kumpiga kofi mshereheshaji Chris Rock, baada ya kupokea tuzo ile, Will Smith alisimama na kuzungumza maneno ambayo yalimgusa kila mmoja, kwani Will Smith alikuwa anaongea huku analia. Na wakati huo, wakati anazungumza, Will Smith aliomba radhi, lakini katika maneno yake ambayo alikuwa anayazungumza, kuna maneno ambayo yalimfanya kila mmoja aweze kuguswa na kitendo ambacho alikuwa amefanyiwa na Chris Rock. Maneno ambayo alizungumza ni kwamba katika wakati wa hali ya juu, yani katika wakati wa furaha sana, ndio wakati ambao shetani huwa anakujia. Haya ndiyo maneno ambayo Will Smith aliyazungumza, lakini hakuishia hapo tu, na baadaye Will Smith aliomba radhi katika kile ambacho alikifanya na kusema kwamba anahuzunishwa na kitendo ambacho amekifanya kwa sababu yeye hakuwa amekusudia, lakini mapenzi kwa mke wake ndiyo yalimfanya yeye akafanya yale ambayo yaliharibu sherehe ambayo ilikuwa inaangaliwa na watu wengi. Yaani katika sehemu ya kufurahisha, yeye alifanya sherehe hiyo iwe mbaya, na hivyo Will Smith aliomba radhi kwa yale ambayo aliyofanya, lakini hakuishia hapo tu, akaenda katika mitandao ya kijamii na kuandika ujumbe ufuatao.
Now I know to do what we do, you got to be able to take abuse. You got to be able to have people talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. But Richard Williams, and what I loved, thank you, D, Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika sherehe ya 94 ya ugawaji wa tuzo za Oscar mwaka 2022. Na mimi ni Justino Everest, hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk. Hadi wakati mwingine.